Jamii nchini imewaasa kujijengea tabia ya kuandika wosia na kuainisha mgawanyo wa mali zao kwa warithi, ikiwemo kubainisha wasimamizi halali wa mirathi ili kuepusha migogoro. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio amezitaka India na Pakistan kupunguza mivutano inayoendelea kati ya nchi hizo baada ya shambulio baya. Na katika michezo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Mhandisi Hamad Yusuf Masauni amempongeza Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa mchango wake mkubwa anaotoa katika kukuza michezo na vipaji vya vijana.
Habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus, karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo tuliyoweza kukuandalia. Msomaji wako usiku huu ni mimi Fatma Hassan, karibu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inathamini kazi kubwa inayofanywa na sekta binafsi katika kuimarisha ustawi wa jamii nchini, ambao ni mkutano wa 11 wa Rotary International District kanda ya Tanzania na Uganda uliofanyika katika ukumbi wa mkutano wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Saidi Makala.
Akizungumza katika kongamano la kihistoria la 100 la Rotary Kanda 9214 inayounganisha mataifa ya Uganda na Tanzania, likiwa na mjadala mbalimbali inayohusiana na huduma za taasisi hiyo kwa takribani karne moja sasa, amesema kwamba serikali inajivunia taasisi ambazo zimekuwa zikishiriki katika kusaidia jamii kupitia kampeni zao mbalimbali.
Let Rotarian and government be to be creator of impact. Let Uganda and Tanzania model regional collaboration through services. Let every project plant a seed of hope. Let every life touched be a life transformed. Together, we can realize the dreams of our people. Together, we can make Tanzania, Uganda, and our entire region a beacon of progress, unity, and compassion.
Akitoa mhadhara mkuu katika kongamano hilo, mwakilishi wa rais wa Rotary kimataifa Brian Styles amesema uwepo wa waziri mkuu unaonyesha namna taasisi hiyo ilivyokuwa karibu na wananchi katika kuhakikisha inaleta maendeleo ya kitaifa na kuleta mabadiliko chanya kwa jamii za Tanzania na Uganda, huku baadhi ya washiriki nao wakieleza kuwa Rotary imekuwa ikitoa kipaumbele kusaidia jamii katika nyanja mbalimbali.
Everything to do, everything we do, our projects, etc., both locally and globally, to have an impact. The work that you do, your projects that you do, the grants you do are incredible.
One project tumefanya fasi ya Same Kilimanjaro. Project hiyo wameita maji ya Rotary. Tumelipa watu 150,000 people maji, piped water. Kuchukua hiyo maji kwa nyumba zako wote under that maji ya Rotary project.
Kila mwaka tuna support watoto wa Kitanzania wako universities na diploma. Kama mwaka huu tayari tusha sponsor 70, wanafunzi 70, na kabla mwaka uishe mwezi wa 6 tuna nia ya kuongeza wengine 40.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Makala, Channel 10.
Jamii nchini imeaswa kujijengea tabia ya kuandika wosia na kuainisha mgawanyo wa mali zao kwa warithi, ikiwemo kubainisha wasimamizi halali wa mirathi ili kuepusha migogoro ya kugombania mali ambayo imekuwa ikijitokeza mara kwa mara pindi marehemu anapofariki na hivyo kupelekea walengwa kukosa haki zao. Ahmad Nandonde anayo taarifa kamili.
Akizungumza katika mafunzo ya kuijengea jamii uwezo wa namna ya kupata haki zao kisheria yanayofanyika mkoani Lindi, afisa sheria kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania Jacqueline Nungu amesema kila Mtanzania anapaswa kujiwekea utaratibu wa kuandika wosia ili kupunguza migogoro ya mirathi isiyo na ukomo ambayo imekuwa ikichangia familia nyingi kukosa haki zao za msingi, huku wahanga wakubwa wakiwa ni mke wake au watoto wa marehemu.
Ukiandika itasaidia mgawanyo wa mali zako uende vile ambavyo wewe unataka iwe. Lakini pia inasaidia kuepusha migogoro ya familia.
Wosia ukiachwa kila kitu kiko wazi, mali ni hizi na warisi ni hawa. Hakuna tena sijui kaja mjomba anasema sisi kama wajomba, sisi kama mashangazi lazima tupate sijui nini. Hapana, itapunguza migogoro. Inasaidia pia mwandishi wa wosia kuchagua msimamizi wa mirathi.
Naye afisa sheria mkoa wa Lindi Mariam Kashulwe akatumia nafasi hiyo kuwahimiza wanufaika wa mafunzo hayo kuhakikisha na kuwa mabalozi wazuri wa kuelimisha jamii umuhimu wa kuandika wosia pamoja na taratibu za kufungua mashauri ya mirathi.
Tumewachagua kama wawakilishi wa mkoa. Tumeona nyie mnaweza kutusaidia kupeleka huu ujumbe ambao wenzetu wametuletea kwa wenzetu wengine. Kwa hiyo rai, msikae nao.
Kwa upande wao, baadhi ya wanufaika wa mafunzo hayo wameeleza kufurahishwa na elimu hiyo, ambapo sasa wanakwenda kuitumia vyema na kuhakikisha inapunguza migogoro ya mirathi katika jamii, hususan swala la mgawanyo wa mali.
Tumejua kumbe wosia ni muhimu sana katika kurahisisha mirathi, inarahisisha kuondoa migogoro.
Sheria inasema kwamba mali ya marehemu anapofariki ni faida kwa wanaobaki, hivyo inavyopelekea mali hiyo kuto kugawanywa kwa wakati inapelekea kupata hasara kwa wanufaika.
Miongoni mwa makundi yaliyoshiriki katika mafunzo hayo ni pamoja na viongozi wa dini, watu wenye mahitaji maalumu, wanawake wajasiriamali na wasafirishaji abiria wa bajaji na bodaboda. Ahmad Nandonde, Channel 10, Lindi.
Mapema hii leo taifa la China limesema linapanga tathmini ya pendekezo la Marekani la kufanya nayo mazungumzo kuhusu suala la ushuru kama Marekani itaufuta ushuru uliotikisa masoko na njia za usambazaji wa bidhaa. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
China imekuwa katika vita ya kibiashara na Marekani huku mataifa hayo yakiwa yamewekeana ushuru mkubwa wa bidhaa, suala ambalo linafanya China kuitaka Marekani kuwa tayari kuufuta ushuru ambao umeyatikisa masoko na njia za usambazaji wa bidhaa kabla ya kuanza mazungumzo. Marekani imeiadhibu China kwa kupandisha ushuru wa bidhaa zake nyingi zinazoingizwa nchini humo kwa asilimia 145 tangu mwezi Aprili, wakati China imejibu hatua hiyo kwa kuziwekea ushuru wa asilimia 125 bidhaa zinazotoka Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump mara kadhaa amedai kuwa China imekuwa ikiomba kufanya mazungumzo kuhusu ushuru huo, na wiki hii amesema kuna uwezekano mzuri nchi hizo mbili kupata makubaliano. Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10 Plus.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa Charles Makongoro Nyerere ameiagiza halmashauri za mkoa huo kuwalipa pesa za kurudisha mizigo kwao wastaafu na walioajiriwa kulipwa fedha za kujikimu. Willibrod Sumia ana taarifa zaidi.
Agizo hilo limekuja baada ya risala ya wafanyakazi katika kilele cha siku ya wafanyakazi duniani kuainisha changamoto ajira mpya, kutokulipwa fedha za kujikimu na kilio cha wastaafu kutokulipwa fedha za nauli ya mizigo kurudi kwao.
Dawati la malalamiko pale tumeona malalamiko yakiwa yanafika mengi yakidai nauli ya kurudishwa nyumbani. Mtumishi amestaafu, sehemu anayokwenda anatakiwa labda kulipwa milioni 2, inaambiwa imewekwa kwenye orodha ya madeni.
Mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Rukwa amemwagiza katibu tawala wa mkoa kuhakikisha halmashauri zinawarudisha wastaafu makwao, na Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuhamasisha wafanyakazi kuendelea kukiamini.
Ninaposikia habari kwamba baadhi ya wastaafu kutorejeshwa nyumbani makwao baada ya kustaafu, inakuwa haina afya kabisa. Hakuna mwajiri asiyejua ni watumishi wangapi watastaafu mwaka kesho. Katibu tawala mkoa, ni vizuri sasa kila mwaka wa fedha unapoanza uwe na orodha ya watumishi wote wanaostaafu katika halmashauri zetu na kufuatilia kama wamerejeshwa makwao. Nilipokea baadhi ya malalamiko kutoka kwa manispaa ya Sumbawanga. Wapo walimu waliajiriwa tangu mwezi Februari, lakini mpaka leo hawajaanza kupata mishahara yao. Hili sio sawa na halikubaliki kabisa. Kazi ya maafisa utumishi kwenye halmashauri ni nini?
Ndugu zangu, chama hiki, Chama cha Mapinduzi, ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Hiki ni chama chenu. Ninawaomba sana muendelee kukiunga mkono chama hiki, Mtu chake.
Kutoka Sumbawanga mkoani Rukwa, Wilbrod Sumia, Channel 10 Plus.
Baadhi ya madiwani wa kata zilizopo wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro wamewaomba wakala wa maji vijijini RUWASA wilayani humo kufanya ukarabati wa miundombinu ya maji safi sambamba na kuunganisha wateja wapya kwenye baadhi ya vijiji vya ukanda wa milima.
Wametoa ombi hilo kwenye kikao cha kawaida cha baraza la madiwani ambapo wamesema walishapeleka malalamiko RUWASA lakini bado hayajafanyiwa kazi, huku wananchi wakiendelea kupaza sauti kutaka kujua hatima ya tatizo hilo.
Pale Mpinji Center wananunua dumu shilingi 500 hasa kipindi cha jua, lakini alituma wataalamu wakaja wakaenda wakasurvey, wakaniambia kwamba kwenye bajeti wataingiza. Mpaka leo hakuna majibu yoyote.
Kijiji cha Bendera ni lini watapelekewa maji? Wale wananchi wa Bendera ni watu wenye utata sana.
Watu ambao wametoa ushirikiano mkubwa kutokana na matatizo ya maji kwenye kata ya Bombo ni mimi. Mabomba yale yamechakaa mpaka kwenye tenki lile la Ngwili unalijua, kabla ya kwenda kwenye tenki la Mjema. Sasa mabomba yote kutoka tenki la Mjema uje tenki la Ngulwi uende kwenye tenki, yote ni mabovu.
Abdalla Gendaheka ni meneja wa RUWASA wilaya Same. Amesema changamoto ya ukosefu wa maji litategemea bajeti ya mwaka 2025/26, huku mkuu wa wilaya hiyo Kasida Mgeni akiitaka halmashauri kusimamia vyema fedha za bajeti zinazotolewa na serikali.
Yale ambayo yanaweza yakawa accommodated kwenye mkataba wa mkandarasi tutayatekeleza. Mojawapo ilikuwa ni kujenga tenki jipya la Mvaa na mengine mengine siwezi kuyakumbuka hapa. Na tulisema kwa sababu mkandarasi ana mkataba wake una maelekezo, ana bill of quantity.
Niombe halmashauri, na haya ni maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, kwamba tuhakikishe fedha zote zilizotolewa kwa mwaka wa fedha 2024/25 zote zinatumika kabla ya mwezi wa 7.
Akifunga kikao hicho, mwenyekiti wa baraza la madiwani Yusto Mapande akaelezea maamuzi ya kamati ya kuhakikisha wanafunzi waliofeli darasa la 7 wanarudishwa shule. Pia wanafunzi wa kike waliofeli kidato cha 4 wanapatiwa hosteli, chakula na masomo bure.
Tumekubaliana kufanya ufuatiliaji wa watoto wote ambao wanafeli darasa la saba, wanafeli kidato cha pili, kwamba tuhakikishe wanafuatiliwa, wanarejezwa shule ili waweze kuendelea na shule. Lakini pia wale ambao hawakuweza kufikia kidato cha nne, hasa wanawake, watoto wa kike, tumeshakubaliana kwamba tuna chuo chetu cha FDC hapo ambacho utaratibu umewekwa vizuri. Wale ambao hawakuweza kufika kidato cha nne wanarudi pale, wanasoma bure, wanakula chakula bure, yani wanakuja tu na madaftari yao na nguo zao tu.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio amezitaka India na Pakistan kupunguza mvutano unaoendelea kati ya nchi zao baada ya shambulio baya lililofanywa katika jimbo linalozozaniwa la Kashmir. Mwanahabari wetu anao undani wa taarifa hii.
Kulingana na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani, Marco Rubio amezungumza na Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif na Waziri wa Mambo ya Nje wa India Subrahmanyam Jaishankar kwa nyakati tofauti na kuonesha kuunga mkono India katika kupambana na makundi yenye itikadi kali. Kwa upande mwingine, Rubio ameitaka Pakistani kuonesha ushirikiano katika mchakato wa uchunguzi wa shambulio la Aprili 22, 2023 katika jimbo la Kashmir linalogombaniwa na India na Pakistan lililowaua watu 26 ambao wengi wao walikuwa watalii. Katika tukio hilo, kundi la watu wenye itikadi kali za Kiislamu walilivamia kundi la watu kwenye eneo la Pahalgam na kuwateka wanawake huku wakiwauliza majina yao kisha kuwapiga risasi Wahindu. Kulingana na waliosalimika kwenye tukio hilo. Kuhusu mazungumzo hayo, waziri wa mambo ya kigeni wa India Subrahmanyam Jaishankar kupitia ukurasa wake wa X amesema amemwambia Rubio kwamba waliohusika na shambulio hilo katika kuunga mkono na kupanga ni lazima wafikishwe mbele ya sheria, kwani India inadai kuwa Pakistani imehusika na tukio hilo, suala ambalo Pakistani imekanusha. Pakistan yaitaka Marekani ishinikize India ifanye kazi kwa kuwajibika Naye waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif kupitia ofisi yake ameitaka Marekani kuibana India ili iache kulazimisha kwamba Pakistan ilihusika na tukio hilo na badala yake ifanye kazi kwa kuwajibika. Wakati huo huo, kuna taarifa kuwa pande mbili za mzozo huo zimeshambuliana kwa risasi usiku wa kuamkia Alhamisi tarehe 1 mwezi wa 5 2025 huku Kashmir. Kufuatia hali hiyo, mamlaka za jimbo hilo zimetangaza kuzifunga shule za kidini karibu 1000 kutokana na hofu ya mashambulizi ya kisasi kutoka India. Mvutano kati ya India na Pakistani unazidi kuongezeka siku moja baada ya serikali mjini Islamabad kusema ina taarifa za uhakika za kiintelijensia kwamba India inapanga kushambulia ndani ya siku chache zijazo.
Mkutano wa majadiliano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi uliokuwa ukifanyika visiwani Zanzibar umemalizika huku wajumbe wakiaswa kuwa na sauti moja dhidi ya mataifa yaliyoendelea katika kuleta umoja na usawa wa kushughulikia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wajumbe kutoka nchi 54 za Afrika na dunia wakiwa ni wataalamu wa mabadiliko ya tabia nchi wameshiriki mkutano huo uliofanyika kwa muda wa siku tatu. Tupate taarifa zaidi kutoka huko visiwani Zanzibar.
Licha ya bara la Afrika kutajwa kuwa ni eneo linalochangia kwa asilimia ndogo mabadiliko ya tabia nchi ulimwenguni, pia likiwa ni eneo tegemezi kuhusu kunusuru athari za mabadiliko ya tabia nchi, bado kunatajwa hakuna usawa katika mikakati ya kunusuru athari hizo.
Mambo yanayofanyika kwa wenzetu dunia ya kwanza yanaathiri sana Afrika kwa sababu changamoto za mabadiliko ya tabia nchi Afrika inaumia sana, na kwa sababu miundombinu yetu ndio kwanza tunaanza kujijenga, tunapambana na kuondoa umaskini. Kwa hiyo inapotokea tatizo la mabadiliko ya tabia nchi, Afrika inaathirika sana. Kwa hiyo nimewaomba hao wataalamu wa mkutano hao watoke kama nguvu ya pamoja kwenda kuhakikisha kwamba wakubwa wale wanachokiahidi wanakitekeleza, sababu wao ndio wanachafua sana mabadiliko ya tabia nchi.
Eneo jingine, Mhandisi Luhemeja aliloasa wataalamu hawa wa mabadiliko ya tabia nchi kuhakikisha rasilimali za Afrika zinawanufaisha wenyewe.
Kwa biashara ya kaboni bado hakuna uwazi, bado Afrika inapewa pesa kidogo kulingana na duniani kule. Kwa hiyo katika mfano tu wa Gaboni, Congo Basin pale, kwa watoke na sauti ya pamoja, tumie hii Congo Basin tupate pesa kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mshauri wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, Dr. Richard Muyungi, anasema wajumbe wamekubaliana kuhakikisha matumizi ya nishati safi ya salama ya kupikia inakuwa ajenda kuu ya nchi za Afrika na kutafuta fedha kukamilisha ajenda hiyo.
Fedha hizo zinazotafutwa, kipaumbele kiwe pia ni kuunganisha watu milioni 300 kuweza kupata nishati kama sehemu ya binadamu wengine duniani. Maana sasa tunao milioni 600 hawana nishati kabisa. Swala jingine ambalo tumekubaliana ni kwamba Tanzania itaendelea kusimamia jambo hili na itasimamia uanzishwaji wa sekretarieti ya kudumu ya kamati hii. Na tumepewa jukumu hilo kwamba kabla ya kwenda katika mkutano wa Brazil mwezi Novemba tuwe tumeshakamilisha process ya kuwa na sekretarieti.
Na sasa hivi umekuja mfuko mwingine ambao unajulikana kama loss and damage, ambao utasaidia nchi hizi za Afrika zinaathirika mabadiliko ya tabia nchi, hususan visiwa vidogo vidogo ikiwemo Zanzibar. So tumeona executive director wa mfuko huo ameshiriki katika mkutano huu wa siku 3 na alipata fursa ya kuzungumza vipi Tanzania inaweza kufaidika katika mfuko huo wa loss and damage.
Mkutano huo ulifunguliwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah na kufunga na katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira Mhandisi Cyprian Luhemeja. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Naam, asante sana Juma Kasim kwa taarifa hiyo. Naam, unaendelea kutazama taarifa yetu ya habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Fatma Hassan.
Channel 10 Plus.
Wanachama wa CCM jimbo la Gando kisiwani Pemba wametakiwa kudumisha umoja na mshikamano hasa katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka huu ili kukiwezesha chama hicho kupata ushindi nafasi zote za uchaguzi. Masanja Mabula ana taarifa zaidi.
Katibu wa Idara ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Mkoa wa Kaskazini Pemba, Rashid Hamisi, amesema hayo kwa nyakati tofauti wakati akikabidhi matofali na mabati kwa uongozi wa maskani ya CCM Gogoni na tawi la CCM Kinyasini yaliyotolewa na mwakilishi wa jimbo la Gando Mheshimiwa Mariam Thani Juma.
Umoja na mshikamano ndiyo utakaofanya maskani hii kuwa tawi la Chama cha Mapinduzi. Waliotoa idhini tawi la kule Kinyasini ndio kusema hapa waje tawi, msiwafanye wajute, msiwafanye wajute. Watu wahudumiwe, watu wasikilizwe. Chama cha Mapinduzi ni sehemu ya kuwasikiliza wanyonge. Kwa hiyo narudia tena, Mheshimiwa Mariam, fanya kazi zako za katiba. Chama cha Mapinduzi kinakuangalia na kinakulinda.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo hilo Mariam Thani Juma amesema msaada huo ni utekelezaji wa ahadi yake aliyeitoa kwa wanachama wa matawi hayo na kuwasisitiza kuendelea kushirikiana katika kazi za kujenga chama na jumuiya zake.
Hapo mbele yenu ni matofali ambayo ninakuja mimi kuiondoa hii ahadi ambayo niliiweka mbele ya kiongozi wetu ambaye ni naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar. Au uongo jamani? Sasa tofali 500 hiyo hapo niliahidi shilingi 500,000, lakini kufika kwa tofali hapa ni 600,000. Hii hapa ni 600,000. Kwa hiyo ni ahadi ambayo nilisema nitaitekeleza na leo nakuja hapa kuitekeleza mbele ya mwenezi wetu wa mkoa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini niwaambie, tujitahidi kushirikiana. Mashirikiano ni kitu cha bure.
Tunakushukuru sana. Mungu akupe maisha marefu na akupe kila laheri, uendelee kutupigania kwenye mkoa wetu huu. Ya pili pia tunamshukuru Mheshimiwa Mwakilishi kwa kubeba azima hii na leo akaiweza kuifikisha kwetu. Sisi tunachomwahidi tutayaenzi na tutapandisha hapo sehemu inayohitaji.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Naam, asante sana Masanja Mabula kwa taarifa hiyo. Serikali imezitaka halmashauri zote nchini kuendelea kusimamia kikamilifu sheria ya usimamizi wa mazingira sura ya 19, sura ya 109 ili kuzuia uchimbaji wa mchanga, kudhibiti kupanuka kwa mito, huku ikiendelea kutenga fedha za kukabiliana na changamoto hiyo. Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamisi Hamza Khamis amesema hayo wakati akijibu swali la mbunge wa Kawe Mheshimiwa Askofu Dr. Josephat Gwajima katika swali lililoulizwa kwa niaba yake na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Mariam Kisangi kuhusu lini ahadi ya kupeleka fedha za ujenzi wa mito iliyopanuka katika jimbo la Kawe itatekelezwa. Akijibu swali hilo, amesema serikali inatambua changamoto ya kupanuka kwa mito iliyopo katika jimbo la Kawe mkoani Dar es Salaam ikiwemo Nyakasangwe, Tegeta, Mbezi, Mlalakuwa, Mpiji na Ndumbwi inayotiririsha maji yake katika bahari ya Hindi. Aidha, Mheshimiwa Khamis amesema katika kukabiliana na changamoto hiyo, amesema serikali itaendelea kutenga na kutafuta fedha kupitia mifuko mbalimbali ya mazingira ikiwemo mfuko wa mazingira duniani GEF, mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi kijani GCF pamoja na mfuko wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi AF kwa ajili ya ujenzi wa mito hiyo. Ameongeza kuwa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuanza kuelimisha wananchi kuhusu athari za uchimbaji mchanga kando ya mito. Mkuu wa Mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi Amepiga marufuku wanafunzi mkoani humo kukaa chini, huku akiwataka wakurugenzi watendaji wa halmashauri za wilaya kuhakikisha wanachukua hatua za haraka kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa madawati kwenye maeneo yao. Tupate taarifa kamili.
Kanali Mtami anatangaza operesheni maalum ya kufuatilia shule ambazo zina uhaba wa madawati, huku hakuna mtoto katika mkoa wa Mara ambaye atakaa chini. Kama itabainika, basi hatua zaidi zitachukuliwa kwa wahusika.
Mimi nimetangaza operesheni kwenye mkoa wa Mara na wananifahamu hawa tulio karibu. Tukitangaza operesheni tunamaanisha. Nimesema ni marufuku kwa mtoto wa Mara kukaa chini shuleni. Tutasukumana kweli usiku na mchana. Wilaya nyingine huko na watumia salamu, mnachelewa.
Kauli hii inakuja wakati akipokea madawati 600 awamu ya kwanza kati ya madawati 2100 yanayotengenezwa na mbunge wa jimbo la Musoma Mjini Vedastus Mathayo kupitia fedha za mfuko wa jimbo pamoja na fedha zake na fedha za wadau.
Awamu ya kwanza ya dawati 600 hizo hapo. Kitendo cha watoto wetu kukaa vizuri kwenye madawati kuna wafanya waweze kusoma vizuri.
Madawati haya ambayo tutayakabidhi leo yametengenezwa na vijana wa Musoma mjini ambao wako katika mfumo wezeshi.
Tunaendelea kutengeneza madawati awamu ya pili 1500 yenye jumla ya shilingi milioni 112 na laki 5.
Mpango wa upatikanaji wa madawati unapongezwa na walimu pamoja na wazazi.
Ulikuwa unakuta wanafunzi darasa la wanafunzi 200, wengi walikuwa wanakaa chini. Kuna shule inahitaji madawati 200 lakini ina madawati 40.
Lakini hatujaweza kuchangishwa na tumestukia tu tunaletewa madawati. Watoto wetu sasa watakaa vizuri na watasoma vizuri.
Ni changamoto ambayo amepunguza kwa wazazi, changia kila mtoto aende na dawati.
Baadhi ya wanafunzi wanapongeza jitihada hizi huku hawakusita kueleza hali ilivyokuwa.
Hawa madawati aliyoleta ametusaidia sana, mpaka wengine wanakaa chini, tunabanana, yani hatuwezi hata kukaa vizuri. Moja tunakaa watu watano, tutaweza kufanya vizuri katika mitihani yetu.
Kutoka hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma imevuka lengo la makusanyo ya mapato ya ndani kutoka shilingi bilioni 8 hadi kufikia shilingi bilioni 10 kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato kwa mwaka wa fedha 2024/2025, huku baadhi ya wataalamu wakitakiwa kuendelea kubuni vyanzo vipya kwa lengo la kuacha kutegemea fedha za serikali kuu na wahisani. Taarifa zaidi na Dita Nyoni.
Akitoa salamu za serikali kwenye kikao cha baraza la madiwani katika kipindi cha robo ya tatu ya fedha 24/25, mkuu wa wilaya ya Mbinga Kisare Makori amesema iwapo vyanzo vipya vya mapato vitaendelea kubuniwa, halmashauri itajiendesha pasipo kutegemea fedha kutoka serikali kuu, wafadhili mbalimbali pamoja na nguvu za wananchi.
Basi tuhakikishe kwamba miradi yetu tunaikamilisha kwa wakati kama jinsi ambavyo imetamkwa katika mikataba mbalimbali ambayo tumeingia na wakandarasi ama watoa huduma ambao wanatekeleza ile miradi, kwamba tuhakikishe kwamba inakamilika, lakini tu sio kukamilika, ikamilike pia kwa ubora.
Naomba tuendelee kumshauri mkurugenzi, lakini pia na kuendelea kubuni vyanzo mbalimbali vya mapato ambavyo vitaisaidia halmashauri hii kuendelea kujiendesha na kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika usimamizi wa rasilimali za nchi.
Kwa upande wa mwenyekiti wa halmashauri Desiderius Ahule amesema sababu za kuvuka lengo la makusanyo ni ushirikiano mkubwa baina ya wataalamu, watendaji wa vijiji, kata, huku baadhi ya madiwani wakaeleza changamoto mbalimbali ikiwemo ubovu wa miundombinu ya barabara na madaraja kwenye maeneo yao.
Yaani kwa sababu ni rais ambaye amefanya makubwa, tukampe kura nyingi sana, lakini pia tuombe Mungu na nyinyi madiwani mkarudi, kwa sababu mmesimamia vizuri miradi, lakini pia mmeendesha halmashauri vizuri. Leo halmashauri ya Mbinga tunatembea kifua mbele kwa makusanyo, lakini kwa uadilifu na miradi mikubwa ya kimikakati ambayo imesimama.
Kuna madaraja ambayo yanatakiwa yajengwe ambayo tulishaomba. Naomba meneja wa TARURA afanye utaratibu kutuingizia hata kama ni mpango wa dharura, watoto wanaotoka Nguvu Mpya, kitongoji cha Nguvu Mpya kuja kusoma pale
Naye meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA wilaya Mhandisi Oscar Musa amesema tayari serikali imetenga zaidi ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya kurekebisha maeneo korofi yaliyoharibiwa na mvua.
Aidha, kuna miradi ya chini ya ufadhili wa World Bank kama Mheshimiwa Rais ambavyo alikuwa ametoa taarifa, mchakato unaendelea. Changamoto ambayo tumeipata Mheshimiwa Mwenyekiti ni wakandarasi wengi kwamba wamesema kwamba hawana fedha kwa sasa.
Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.
Asante Ditanyoni kwa taarifa hiyo. Wanafunzi wa shule ya msingi Nuru iliyopo kata ya Vwawa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wametakiwa kutembea upande wa kulia wa barabara ili kujihakikishia usalama wao wakati vyombo vya moto vikiwa vinatumia barabara hiyo. Akitoa elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi hao, Koplo Masanga Kalulumia wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Songwe ameeleza kutembea kulia mwa barabara ni kujihakikishia usalama wakati wanapotembea barabarani ili kujiepusha na madhara yanayoweza kuepukika. Aidha, Koplo Maganga amesema kuwa yapo mambo muhimu ya kuzingatia kwa waenda kwa miguu wawapo barabarani, ambapo ni pamoja na kuvuka barabara baada ya kujiridhisha kuwa ni salama, kuvuka barabara kwenye maeneo maalum kama vile vivuko vya watembea kwa miguu vyenye michoro ya rangi ya pundamilia, ikiwa ni pamoja na vivuko vinavyoongozwa na taa za barabarani. Pamoja na mambo mengine, Koplo Maganga amewasisitiza wanafunzi hao kuzingatia elimu hiyo kwa vitendo pamoja na kuwa mabalozi wa elimu ya usalama barabarani wanapokuwa mtaani na nyumbani ili kuepuka ajali zinazoweza kuepukika pindi wanapoenda na wanaporudi shuleni. Mkuu wa mkoa wa Kagera Fatma Mwassa amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa shule maalum ambayo itajengwa katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera. Taarifa zaidi na Jackius Joakim.
Akizungumza mara baada ya kutembelea na kukagua ujenzi wa shule hiyo ambayo imejengwa katika kijiji cha Kasharazi wilayani Ngara mkoani Kagera, mkuu wa mkoa wa Kagera Hajati Fatuma Mwassa amesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa shule maalum ambayo itaanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne ikiwa na muunganiko wa elimu ya ufundi.
Mkoa wa Kagera tulipokea shilingi bilioni 1.6 ambazo zimewezesha ujenzi wa madarasa katika shule hii, karakana nzuri sana za kisasa kama ambavyo mmeziona, mabweni manne yakiwemo mawili ya wasichana, mawili ya wavulana, bwalo la chakula na madarasa ya kutosha kabisa. Hii ni mkakati wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunapojielekeza kwenye mafunzo ya ufundi ni kweli ipo miundombinu ya kuwawezesha vijana wetu kupata elimu ya ufundi. Kwa hiyo kwa mkoa wa Kagera shule ya kwanza ya mfano iliyojengwa ndiyo hii ambayo imejengwa hapa eneo la Kasharazi wilayani Ngara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamwahidi kwamba hatutamwangusha.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Kasharazi ilipojengwa shule hiyo wamesema kuwa wanaipongeza serikali awamu ya sita kwa kuanzisha shule hiyo ambayo itaongeza ajira kwa vijana ambao watakuwa wamehitimu elimu ya sekondari pamoja na elimu ya ufundi.
Binafsi nashukuru kwa sababu ujenzi huu wa shule hii, licha mimi ninavyoona, licha ya elimu ya darasani, kuweka kile chumba cha maabara imekuwa ni faida sana kwa wanafunzi watakaosomea huko. Kwa sababu gani? Yawezekana kalamu ikagoma, lakini basi ujuzi mwingine ukaendelea. Hilo nipendelea sana, lakini si kupenda tu, nashukuru tena serikali kuliona hili kwamba kunayo haja ya mtoto kujua kusoma na kuandika, lakini na ujuzi mwingine ambao utaweza kumsaidia hapo baadaye.
Kwamba hizi shule za amali au shule za ufundi zinaweza zikatatua changamoto au migogoro ya ajira kwa vijana, kwa sababu vijana watakaokuwa wanaandaliwa hapa watakuwa wanajiajiri wenyewe, wanapata Ajira zao wenyewe wanajiajiri, wanafanya shughuli zao kama hivi sisi tunavyofanya kazi hapa, tumejiajiri wenyewe na tunapata kipato. Watoto wetu wanaenda shule, tunafanya mambo yetu vizuri, tunaishi vizuri.
Mkuu wa mkoa wa Kagera akiwa wilayani Ngara mkoani Kagera ametembelea na kukagua jumla ya miradi minne ya maendeleo ikiwemo miradi ya maji, afya, elimu pamoja na miradi ya miundombinu ambayo italeta maendeleo makubwa kwa wananchi wa wilaya Ngara mkoani Kagera. Kutoka wilayani Ngara mkoani Kagera, Jacques Joakim, Channel 10.
Asante Joakim kwa taarifa hiyo. Kiongozi wa kiroho wa jamii ya wachache ya Druze nchini Syria, Sheikh Hikmat Al-Hijri, amelaani kile alichokiita kampeni ya mauaji ya halaiki dhidi ya jamii yake baada ya mapigano yaliyosababisha vifo vya watu 101. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Hijri amelaani ghasia za hivi karibuni huko Jaramana na Saihana karibu na mji wa Damascus ambazo amezielezea kuwa ni kampeni ya mauaji ya halaiki dhidi ya Druze, huku akitoa wito kwa jeshi la kimataifa kuingilia mara moja ili kurejesha amani na kuuzia uhalifu huo kuendelea. Israeli imeimarisha uungaji wa mkono wake kwa jamii hiyo ya Druze nchini Syria, huku waziri wa mambo ya nje Gideon Saar akitolea wito jumuiya ya kimataifa kutekeleza jukumu lake katika kuwalinda watu wa jamii ya walio wachache nchini Syria, hasa Druze, dhidi ya utawala wa magenge yake ya kigaidi. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, ameonya juu ya mashambulizi hayo akisema nchi yake itajibu kwa nguvu kubwa ikiwa mamlaka mpya ya Syria itashindwa kuwalinda jamii hiyo ya walio wachache ya Druze. Kulingana na shirika linalofuatilia vita nchini Syria la Syrian Observatory, mapigano hayo yamehusisha vikosi vya usalama, wapiganaji wa shirika na vikundi vilivyoko kwenye eneo la Druze. Shirika hilo lenye makao yake nchini Uingereza ambalo linategemea mtandao wa vyanzo vya habari nchini Syria limesema idadi ya waliowaua ni pamoja na wanajeshi 30 wa serikali, wapiganaji 21 wa Druze na raia 10, akiwemo meya wa zamani wa Saihana Hussam Warwar. Lula Ali, Channel 10 Plus.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo imeweza kutuhitimishia sehemu yetu ya kwanza ya taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Asante na endelea kubaki nasi.
Channel 10 Plus.
Naam, asante kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Channel 10 Plus na sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi ni Fatma Hassan. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mhandisi Hamad Yusuf Masauni amempongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mchango wake mkubwa anaotoa katika kukuza michezo na vipaji vya vijana walioamini kutimiza ndoto zao kupitia michezo. Waziri Masauni ambaye ni mbunge wa jimbo la Kikwajuni amempongeza Rais Mwinyi kwa kutoa eneo la ujenzi wa kituo cha kulelea vijana katika eneo la Alabama na ujenzi wa viwanja ukiendelea. Tupate taarifa zaidi kutokea huko visiwani Zanzibar.
Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mhandisi Hamad Yusuf Masauni amezitoa pongezi hizo wakati akiwa katika ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa kituo hicho kinachojengwa viwanja vitatu vya michezo na kituo cha kulelea vijana.
Kwa hiyo kwanza kabisa, kabla sijazungumza lolote kuhusu hapa, pongezi kubwa nyingi sana za dhati ziende kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, ambaye badala ya kumuomba kwa niaba ya Tai pale Matumbaku wakati anaweka jiwe la msingi, hata hakupepesa macho, akasema hapo hapo, mpeni mbunge wawape Tai wajenge pale sehemu haraka sana.
Amesema kukamilika kwa kituo hicho kitatoa fursa ya kukuza vipaji vya vijana na kuunganishwa na kimataifa katika vilabu vya Afrika na Ulaya kwa ujumla.
Tunaweza tukaifanya Tai Sports Academy ikajenga mahusiano na Liverpool Academy, si ndio? Kwa sababu wataona ni size yao. Au uongo jamani? Vya academy vya chini ya miembe haviwezi kujenga mahusiano na academy za kimataifa.
Tukifanya hivyo, maanake watoto hawa tunafungulia fursa, wanaweza kaonekana mara moja, wakaweza kwenda kucheza nje ya nchi na ukawasaidia maisha yao baadaye na wazazi wao.
Viwanja vyote hivi vitatu tunatarajia vikamilike hatua yote kasoro kuweka nyasi tu bandia mwezi Julai, ambapo tutakuja kuzindua rasmi mradi huu. Tuna majengo mawili hapa makubwa. Tuna jengo hili ambalo ni la jukwaa na tuna jengo nyuma yangu hapa ambalo ni la ofisi.
Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limesema kwamba ni wakati sasa kwa wasanii kuchangia pato la taifa ipasavyo ili kuweza kuwa moja kati ya wachangiaji wa maendeleo ya nchi. Emmanuel Chegere ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na wadau wa muziki wa Injili Tanzania katika uzinduzi wa tuzo za muziki wa Injili zijulikanazo kama East African Gospel Music Award uliofanyika jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Kelman Mapena amesema kwamba kupitia tuzo hizo uchumi wa wasanii wa Injili unaenda kunyanyuka, hivyo ni vema sasa kuzingatia ulipaji wa tozo na kodi ili kuwezesha serikali kuwainua zaidi wasanii.
Lakini pia ni kuhamasisha wasanii wetu na wadau wa sanaa, vipato vyao wanavyovipata wajue pia ni muhimu wawe na TIN number, ili sasa sisi na Baraza la Sanaa Taifa na TRA inapofika mwisho wa mwaka tunasema jamani, hebu wadau wetu wamechangia kiasi gani, watakwenda kutuambia kwamba bwana we, tasnia yenu imechangia kiasi fulani.
Kiukweli nasema ni fursa ambayo kama litafuatiliwa kwa namna ambavyo limeweza kuandikwa na namna inavyoenda, ninaamini hizi zitakuwa ni tuzo bora kabisa kuwahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa East African Gospel Music Awards Margaret Chacha, ambao ndio waandaaji wa tuzo hizo, amesema kwamba wamejiandaa vilivyo kutoa tuzo hizo kwa haki ili kuzifanya kuwa bora Afrika Mashariki, huku mmoja wa washiriki wa tuzo hizo Rose Muhando akiwataka waandaaji kutenda haki kwa kila mshiriki.
Tutatoa matokeo kwa haki. Kwa hiyo bora nikienda mbinguni niwe na hesabu na tuzo yangu nikaipokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo nitasimama imara kuangalia kwamba majaji wanafanya kazi yao nzuri, kamati inafanya kazi yao nzuri.
Kwa hiyo kazi mtu amefanya imtetee vizuri na sio upendeleo. Ukileta upendeleo, madamu umeweka jina la Mungu hapo katikati, hii kitu Mungu ataifuta. Mungu ni mwaminifu sana, hajawahi kujiambia uongo.
Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Chegere, Channel 10.
Asante Emmanuel Chegere kwa taarifa hiyo. Uongozi wa timu ya JKT Tanzania umesema kikosi chao kimeendelea vyema na maandalizi kuelekea mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Simba utakaochezwa Mei 5 kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, afisa habari wa JKT Tanzania Masau Bwire amesema wanafahamu ugumu wa mchezo huo, lakini wao wanajiandaa kwenda kupata matokeo ya ushindi yatakayowaweka salama zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu.
Simba tunawaheshimu kutokana na ukongwe wao, kutokana na performance ambayo wameionyesha siku za karibuni. Sasa kupitia ubora wao, hapo ndipo sisi tunataka tupandie ili tuthibitishe ubora wetu kwa Watanzania na watu wengine wanaofuatilia Afrika. Najua Simba inakabiliwa na fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Wale jamaa wanaocheza nao watakuwa wanaofuatilia wanacheza wapi, wanachezaje. Kwa hiyo moja ya mechi watakayoifuatilia itakuwa ni mechi yetu ambayo na sisi tunahitaji kuitumia hiyo kuonesha ubora na umuhimu wetu katika ligi kuu ya Tanzania.
Katika hatua nyingine, Masau Bwire ametolea ufafanuzi kuhusu uvumi wa taarifa kwamba huenda mchezo huo ungechezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani Tanga, na kusema taarifa hizo sio sahihi.
Si rasmi. Sasa katika hili taarifa rasmi zinatoka aidha bodi ya ligi ama JKT Tanzania wenye mechi. Sasa hiki ninachokisema ndicho rasmi kwamba mechi yetu na Simba itachezwa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja bora, uwanja wa kisasa, uwanja wenye hadhi ya fainali ya mashindano ya CAF.
Esther Mtebe, Channel 10 Michezo.
Baada ya kufanikiwa kurejea ligi kuu, uongozi wa timu ya Mtibwa Sugar yenye maskani yake mkoani Morogoro umeeleza kwa sasa mipango yao ni kuhakikisha wanatwaa ubingwa wa champion. Mwanahabari wetu anayo taarifa kamili.
Hayo yameelezwa na msemaji wa klabu hiyo Tobias Kifaru Ligalambwike wakati wa mazungumzo maalum na Channel 10 Michezo ambayo ilitaka kufahamu mipango yao kuelekea mchezo wao wa mwisho wa msimu wa michuano ya Championship utakaofanyika kwenye uwanja wao wa nyumbani Manungu mkoani Morogoro.
Tutacheza dhidi ya Kiluvya Mei 10 nyumbani, na naamini tu itakuwa furaha kubwa, na naamini wadau wengi sana. Tutafanya mpango uongozi wa kiwanda cha sukari na viongozi wa klabu ya soka ya Mtibwa kuulizia kuruhusu mashabiki wote ambao watakuja kuona mchezo wa mwisho. Ndio mchezo ambao utatupa kuwa bingwa wa ligi ya Championship, kuhakikisha tunashinda kuwafunga Kiluvya huku tukibeba kombe la ubingwa wa ligi ya Championship. Ni heshima kubwa sana kwetu endapo tutafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi ya Championship. Kwetu ni heshima. Tunarudi kwenye ligi, tutapiga hodi kwa shirikisho la soka la Tanzania na bodi ya ligi kuu waweze kulizia kutuweka kwenye kutujumuisha kwenye vilabu ambavyo vitacheza ligi msimu unaokuja.
Katika hatua nyingine, Kifaru amezungumzia safari yao kwenye michuano ya Championship msimu huu mpaka kufanikiwa kurejea ligi kuu.
Sisi kama Mtibwa tulidhamiria, tulifanya usajili mzuri ambao tulifanya kana kwamba tunakwenda kucheza ligi kuu, lakini tunakwenda kucheza Championship. Na tukasema kabla kuanza kwamba tunakwenda kufanya utalii na kuwa mabalozi wa vilabu vya ligi kuu. Tunarejea kwenye ligi kuu mwishoni mwa msimu baada ya kumalizika kwa Championship. Leo hii unaizungumzia Mtibwa imefanya vema kwenye ligi ya Championship. Tuna pointi 68 sasa. Tunahitaji pointi moja tu ili kuwa mabingwa wa ligi ya Championship.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Naam, na sasa moja kwa moja twende tukajiunge na msimulizi wetu kwa upande wa anga za kimataifa michezo.
Karibu katika habari za michezo kimataifa na tutaanzia huko nchini Marekani. Jalen Brunson alifunga pointi 40 kwa New York Knicks ikishinda vikapu 116 kwa 113 dhidi ya Detroit Pistons katika mchezo wa sita wa mtoano na kufuzu kwa ushindi wa jumla ya michezo 4-2. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 ambaye alitawazwa kuwa mchezaji bora wa mwaka wa Clutch alifunga kikapu muhimu kabisa na kuwapa Knicks ushindi na nafasi ya kukutana na mabingwa watetezi Boston Celtics katika mechi ya nusu fainali ya kanda ya mashariki. Brunson alikamilisha mchezo kwa rebounds 4 na pasi 7 za mabao akiongoza kwa alama 40 huku wachezaji wenzake Mikal Bridges na OG Anunoby wakiongeza pointi 25 na 22 mtawalia. Pamoja na hili, James Harden alionyesha kiwango kikubwa kwenye mchezo wa mtoano dhidi ya Denver Nuggets akiiongoza LA Clippers katika ushindi wa vikapu 111 kwa 105. Clippers walihitaji kushinda mchezo wa sita ili kuendeleza matumaini yao na Harden alicheza kwa ustadi mkubwa akifunga pointi 28, assist 8 na rebound 6. Hata hivyo, Nikola Jokic alionyesha kiwango bora kwa Denver akichangia pointi 25, assist 8 na rebound 7. Clippers watacheza mchezo wa saba dhidi ya Nuggets wakiendelea kutamani kutimiza ndoto zao za kutwaa ubingwa wao wa kwanza wa NBA. Na huko barani Ulaya, mlinzi wa Manchester United Harry Maguire amesema wachezaji wa United wanajua mashabiki wao wanahitaji matokeo bora baada ya msimu mgumu katika ligi kuu ya Uingereza. Ingawa timu inakaribia kumaliza katika nafasi ya chini zaidi tangu mwaka 1990, matokeo ya ligi ya Europa yanaonekana kuwa mazuri na kuwapa nafasi ya kutoa ubingwa. Baada ya ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Athletic Club, Maguire na wachezaji wenzake wako ukingoni mwa kufika fainali. Umekuwa msimu mgumu, lakini tuna nafasi kubwa ya kushinda kombe, alisema Maguire. Mashabiki wetu wanastahili kusherehekea. Kocha wa United Ruben Amorim ameshinda mechi 7 kati ya 9 za ligi ya Europa, lakini katika ligi kuu ya Uingereza Ameiongoza United kushinda mechi 6 tu kati ya 23. Kufuatia ushindi huo huko Bilbao, United ina nafasi nzuri ya kufuzu kwa fainali na wengi wanatazamia juu ya timu hiyo kutoa taji licha ya msimu mbaya kwenye ligi kuu ya Uingereza. Ni hayo tu katika michezo kimataifa. Mimi ni Salum Pelembo na hii ni Channel 10.
Shukrani sana Salum Pelembo kwa kutujuza na kutupitisha huko kwa upande wa habari za michezo na burudani kimataifa. Na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Fatma Hassan, nami nakuacha na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo mengi hapa nchini. Usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam kwa Pwani, Morogoro, pia katika maeneo ya Kigoma, Tabora, Katavi, Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu pamoja na Mara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Maeneo ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Lindi pamoja na Mtwara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache, wakati maeneo ya Singida, Dodoma, nyanda za juu kusini magharibi na maeneo ya Ruvuma, maeneo haya yatakuwa ni makavu kwa usiku wa leo. Siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Kigoma, Tabora, Katavi na maeneo ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara na yale maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam kwa Pwani, Morogoro, Lindi na Mtwara pamoja na maeneo ya Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Maeneo ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro na maeneo ya Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe, maeneo haya kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache na vipindi vya jua. Hali kama hiyo pia tunaitarajia katika maeneo ya mkoa wa Rukwa, wakati maeneo ya Singida, Dodoma, maeneo haya yanatarajia kuwa ni makavu kwa ujumla kwa siku ya kesho. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania na kusii, endelea kusikiliza na kufuatilia utabiri unaotolewa kila siku na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Langu jina naitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.